Yes, unaweza ukakuta ameangalia kipaji peke yake. Sasa unaweza ukaona kwamba labda mtu ana kipaji lakini elimu ya ile sanaa hana. Kwa hiyo anahitajika aweze kupata elimu, elimu yoyote ile, yani ya kukaa. Nikisema elimu sina maana kwamba uweze kupata labda certificate uanze kuingia darasani kuanza yani kama shule vile unaanza darasa, yani darasa la kwanza mpaka darasa la saba uende sijui form 1 mpaka form 4, form 6 huko. Hapana, darasa lolote lile ambayo inahusiana na masuala ya sanaa, lazima msanii lazima apitie. Kama mpo tayari mnataka kuandaa kazi, lazima basi iwe hata wiki 2 au mwezi mmoja kwa ajili ya darasa tu. Sasa leo nitaanza na hapo, alafu siku nyingine nitaanza kuidadavua sanaa. Nitakuwa na vipengele vingi sana. Sanaa ni nini? Msanii ni nani? Sanaa imegawanyika mara ngapi? Kwa nini unaitwa msanii? Umeona, poemu ni nini? Nitaileta hapa ili niweze kukugea wewe darasa langu mwanzo mpaka mwisho. Leo kwa sababu muda wangu nilikuwepo nataka nimwite Kaniboy tuzungumzie kwa nini kazi zetu za sanaa haziishi. Hilo ndio swali langu la msingi sana. Kwa nini kazi zetu za sanaa haziishi? Nikisema kazi za sanaa, narudia tena, kuna uigizaji, kuna uchoraji, kuna uimbaji, kuna uchongaji. Sijui mnanielewa hapo. Kwa nini haviishi? Mtu anaweza akaimba nyimbo leo inaishi labda mwezi, miezi miwili, imejitahidi mwaka, imepotea. Tofauti na wale watu wengine. Mimi nafikiri nimkaribishe Bwana Kaniboy kwa sababu tayari ameshafika. Usafiri kama nilivyokuambia unamsumbua, lakini bahati nzuri ameingia katika studio zetu za Somba TV online na katika kipindi chetu kipendacho kabisa cha Zote za Kwetu. You are welcome. Mapumziko, nikija nakutana na Kaniboy. You are welcome. Yes, bwana, nimekuja hapa kumtambulisha kwenu. Wanasema ladies and gentlemen. Bwana vipi bwana?
Fresh.
Tusiache mbwembwe au sio? Ili tusiache mbwembwe au tuache mbwembwe?
Tuache mbwembwe.
Tuache mbwembwe. Wanakuita nani mzee?
Bwana, mimi naitwa Chalokani Mtumbadi Kanibo mla watu, mzee wa Guantanamo Bay kutoka misitu ya Brazil, lakini Mtanzania halisi.
Unaona, mwanzo mimi nilikuwa nimesahau hiyo masuala ya msitu wa Brazil. Ile msitu mkubwa kabisa.
Ile misitu
Amazon, ile ilikuwa ni ile ipo Brazil eh?
Ile misitu iko Brazil, Amazon huko.
Au sio?
Na ndio liko kuliko patikana jina la Cannibal.
Au sio?
Yes.
Okay, kamera yangu ipo kule. Vyema zaidi, kuna siku fulani hivi ulinipa darasa fupi kabla sijaingia katika ile kilichotuleta leo hapa, lakini kwa faida tu ya binadamu, kwa faida na washabiki wetu wa Somba TV Online, kwa faida ya wapenzi wetu wa kipindi cha Zote za Kwetu, naomba na leo unipe lile darasa fupi kidogo. Kwa nini miti au mimea like mchicha, miwa, midizi inamea au inastawi baada ya kuweka vitu vichafu, namaanisha mbolea, kwa sababu mbolea unaijua, ziwe za kuku, za ng'ombe, zile ni chafu, lakini tukizichukua zile mbolea tukiziweka katika ile mimea yetu pale, utakuta inastawi vile vile, tunapata matunda yaliyokuwa bora zaidi.
Yes.
Darasa fupi kidogo, tukumbushe kidogo, kwa nini labda
Unajua katika maisha it's okay, it's okay.
huku ukiangalia kamera yangu kule. Yeah. Yeah.
Unajua katika maisha kuna vitu tukiwa tunaishi lazima tujue. Kwanza kabisa unatakiwa ujijue wewe ni nani, unatoka wapi, uko wapi na unakwenda wapi. Si unanifahamu vizuri?
Yes.
Kwa hiyo tukija kuzungumzia habari ya mimea kupata vitu vichafu na kukua kwa uangalifu na kupata matunda mazuri, tunakuja kwenye historia inaitwa kwamba binadamu na mimea tunategemeana. Sijui unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo sisi kama sisi wanadamu, sisi kuna hewa ziko nyingi, kuna hydrogen hewa, sijui kuna nini na nini, lakini kuna hewa moja inaitwa oxygen. Sisi wanadamu tunavuta oxygen kuingia katika miili yetu ili tuweze kusurvive.
Yeah. Ndio.
Lakini mimea hiyo inavuta oxygen.
Mm.
Hapo kuna vice versa. Sisi tunavuta oxygen ambayo oxygen inatokana na mimea, yaani mimea inatoa hewa ya oxygen ambayo tunaichukua sisi.
Mm.
Alafu sisi tunatoa carbon dioxide.
Ile carbon dioxide ndio mimea inachukua ile hewa. Kwa hiyo pale kuna tunabadilishana
Tunabadilishana. Yaani kwamba mimea sasa inatoa hewa safi tunachukua sisi, alafu sisi tunatoa chafu, alafu ile chafu inachukuliwa na mimea.
sisi na mimea sana, na hata mmea wenyewe umependelewa, kwa sababu wewe unakiona kichafu, lakini kwake ni
Tumependelewa, tumependelewa na Mungu, ni kisafi.
kisafi.
Basi hii ndio sawasawa kwamba wewe ukisema cha nini, mwenzio anasema yeye anaweza atakipata lini.
Nitakipata lini?
Tuendelee moja kwa moja kwenye darasa letu Bwana Cannibal. Leo bwana, darasa langu linasema kwa nini kazi zetu za sanaa haziishi, hususani tunazungumzia vitu viwili hapa. Tuanze na viwili kati ya mziki pamoja na movie, na maana uigizaji. Kwa sababu gani? Tukichukua labda movie ya Apocalypto, nafikiri unaifahamu, ya ambaye ni Brazil, sijui ile yule ni Brazil.
Yes. Wale ni wazungu, ila unajua wenzetu wana create vitu, yani unaweza kujua ni Brazil lakini kumbe sio Brazil. Ile mwenye ile movie anaitwa producer anaitwa Mel Gibson.
Ndio ni director huyu sasa.
Ni mzungu tu. Yeah, na ni producer vile vile.
Yes. Kwa hiyo na maana yule ni mzungu, si ndio?
Ni mzungu.
Sasa ile mawili kati yangu mimi na wewe hapa, aidha tumezaliwa au hatujazaliwa.
Kutoka kwa ile movie tumezaliwa.
Kutoka kwenye ile movie tumezaliwa, lakini tupo makinda kidogo, si ndio?
Sio muda mrefu sana.
Sio muda mrefu sana.
Nafikiri kwenye 2005 hivi na sita.
Basi tuachane na ile pale, tuchukue ile movie ya Amza Kanuni.
Yes.
Twende kwenye Amza Kanuni sasa.
Yes.
Manake hapa tunasema labda tumezaliwa. Amza Kanuni sasa. Kama tumezaliwa basi tupo wadogo au hatujazaliwa kabisa.
Ni kweli kabisa. Yes.
Sasa Amza Kanuni ya leo, alafu tuchukue na movie nyingine yoyote, sitaki kuitaja jina, yoyote ya Kitanzania, tulinganishe pale. Utakuta watu ukiwawekea labda kwa lugha, lakini utakuta asilimia kubwa wataanza kwenda kubezi kwenye kuangalia Amza Kanuni.
Yes.
Wewe kama Kaniboy unahisi tunafeli wapi?
Ndio. Safi kabisa. Hilo swala liko wazi na kila mtu nafikiri anaweza akaa analijua, isipokuwa labda upeo wa kufikiria jambo. Unajua, unapotazama movie, usitizame tu movie kwa sababu wanapigana.
Yeah.
Usiangalie tu movie kwa sababu wanaimba nyimbo nzuri. Usitizame tu movie kwa sababu unataka kumwona adui anakufaa sehemu gani.
Ndio.
Tazama movie ukizingatia na kila unachokitizama pale wewe kikupe faida kichwani mwako. Sasa hivi hiyo movie ambayo inaitwa Andha Kanuni. Andha Kanuni kwa Kihindi, kwa Kiswahili maana yake ni mahakama kipofu au sheria ambayo haijakuwa straight, imepinda.
Okay. Okay.
Nikisema imepinda unafahamu.
Nafahamu, kwani kupinda si tunafahamu ndugu wapenzi watazamaji wangu.
Ehe. Kwa sababu ya ile haki haitendeki, ndo maana ya Andha Kanuni.
Okay. Yeah.
Andha Kanuni ni sinema ambayo imetoka mwaka 1900 kama na 30 hivi na au 78 au na 9 kama sikosei.
Tuishie hapo hapo. Yes, tumerudi. Ulisema Amza Kanuni imeumbwa au ukiacha ile ilivyoandaliwa, yani imezaliwa. Kuzaliwa na maanisha pale siku sasa wanaamua wenyewe waweze kuitoa. Mwaka, tuendelee na darasa letu.
Kama nilivyokuambia kwamba sinema ya Andha Kanuni ni sinema ya muda mrefu sana. Ni sinema ambayo ya mwaka 1979 kitu kama hicho. Yes, sikosei. Lakini ile sinema ukiichukua leo hii ukasema uitizame, na ukichukua sinema yetu ya Kitanzania ukipea, unaweza kusema ile ya Andha Kanuni imetoka jana, alafu ile ya Kibongo imetoka miaka 100 iliyopita, kwa sababu ya quality. Na kitu kinachochangia mpaka hao yote yawepo, kwanza kabisa tunadili na soko letu la Tanzania. Sijui unanielewa vizuri. Tukija kwenye soko la Tanzania, soko letu kidogo halipo sawa. Kwa sababu leo hii Bwana Somba D, ukitaka kutengeneza movie ukuseme uuze, huwezi kufikisha bajeti ya milioni 5. Uwekezaji tu wa kutengeneza hiyo movie. Kwa sababu mimi ninachojua mimi, unatengeneza movie kwa kujua soko linauzwa, linanunua movie shilingi ngapi. Leo hii siwezi kutengeneza movie ya budget ya milioni 10 au milioni 5 aliyakuwa soko linanunua movie milioni no, 700,000.
Milioni 7. Au laki 7.
Usicheke, ni msiba mkubwa, 700,000, 800,000.
Okay.
Maybe wataweza kuambia milioni milioni, ukizingatia vibali vya Kitanzania hivi na hivi, ndio nakuja kwenye 700,000, 800,000. Kwa mimi kama producer,
Lakini samani, lakini sasa hivi nimesikia kuna baadhi ya makampuni wananunua hadi milioni 2, milioni 3.5 huko.
yes,
Bila ku
nakuja huko huko.
Sawa sawa.
Kampuni ambazo zinanunua milioni 3 na 500,000, kampuni hizo hizo ambazo zinaweza kutoa mpaka dola 10,000 kwa movie moja. Sasa hivi tumeanza kudevelop, lakini sasa kwa Mtanzania ukimwambia atengeneze movie au budget ambayo itakuja kuuza sinema kwa dola 10,000, kwa Mtanzania wa kawaida hawezi kutengeneza, kwa sababu walio wengi wanaweka bajeti zao kwenye milioni 1, na hiyo milioni 1 mtu anatengeneza movie tano. Sasa unatengenezaje movie tano alafu unazipeleka sehemu kwenye media ambayo inatoa movie moja milioni 3 labda na 500,000? Movie tano huwezi kutengeneza kwa milioni 1, sio kweli.
Okay.
Yaani maproducer hata kama wananisikia leo hii, huwezi ukatengeneza movie tano
Kwa milioni
kwa milioni 1, alafu unategemea movie tano zile zile ukauze kila movie moja shilingi milioni 3 na 500,000. Siku zote wanasema nini? Rahisi ni aghali, inakuwa hali.
inakuwa ghali.
Kwa hiyo mimi nachozungumzia kwanza kabisa tuongele tuseme na hili soko letu la Kitanzania. Vizuri kama hivyo ametupa bajeti mpaka ya dola 10,000. Kwa kama tunapata bajeti ya dola 10,000, wewe unachotakiwa sasa unawekeza zaidi ya milioni 6. Hiyo ni single movie.
Sasa mimi hapa nataka nifahamu, bado swali langu linakuwa na ukakasi. Kwa nini wenzetu kazi zao ziweze kuishi kwa muda mrefu, alafu sisi zisiishi kwa muda mrefu? Na maana zinaishi kwa muda mchache sana, au ndio yani hapo, yani tufanyeje ili na sisi tuweze, kama wenzetu wanaishi labda miaka 10 ndio ikaanza kupotea, basi na sisi walau tufike miaka 5 tu.
Okay. Okay, hapo nimekuelewa. Sasa jibu lako ni hili. Na mtazamaji vile vile, kama unataka kuwa producer, naomba unisikilize kwa makini.
Yeah.
Kwa nini movie za wenzetu, tunazungumzia Hollywood, Bollywood, zinaishi miaka mingi na still bado zinaendelea kupendwa mpaka hivi leo? Mimi mwenyewe nikikwambia kuna movie za Kihindi, za Kizungu nazipenda mpaka leo sizichoki. Eh? Kuna series inaitwa Prison Break ya kina Michael Scofield, Lincoln Burrows, akina Tadeo T-Bag, akina Ferdinand Suke. Naipenda mpaka kesho hiyo series kwa sababu ina uelezeo mzuri na watu wamefanya kwa maandalizi makubwa. Movie za wenzetu budget unaweza kukuta sinema moja ni bilioni 5. Hiyo ni budget bilioni 5.
5.
Sasa kama wenzetu wanaamua kutoa mpaka budget bilioni 5, ina maana soko lao liko vizuri. Mtanzania nimekwambia yeye movie moja, yani sasa hivi nikisema movie, nikisema natembelea makambi ya watu, unaweza kukuta mtu movie moja ukipiga mahesabu anaitengeneza kwa 120,000 single movie. Hapo hiyo movie anaitengeneza kwa 120,000, maanake wasanii amewaomba,
Bure.
sijui unanielewa, wasanii bure, washikaji wana
Bure washikaji zake yani. Alafu yani hawajui yule mshikaji vipi ametoka kule kaacha familia.
kaacha familia.
Ehe, mshikaji bure, ehe.
Hicho ni chanzo ambacho wasanii mpaka leo hawaendelei. Wasanii kawaomba production, utakuta kaipa shilingi 60,000 mwana akiwa na wana, sio unaelewa vizuri.
Ya mwanawe hiyo. Okay.
Nikizungumzia production nazungumzia mpaka kamera, boom, sijui sound, everything.
Zoom nini vyote.
Na zoom wapate bahati, zoom hawezi kupata bahati, ni boom tu ya kawaida za kawaida, sio mbaya.
Bumu zile za kawaida. Okay, sio mbaya.
Unaweza kukuta katika 120,000 kampa tu mtu wa production pesa na kanunua mchele wake, dagaa wake, kwa sababu Watanzania wengi tukienda kambi chakula chetu ni wali maharage, ugali dagaa,
Siku kama labda producer akifurahi kanunua nyama kilo 2.
kilo 2 labda kuku wa broiler ule 6,000, hapo ndo kafurahi.
Okay.
Sio unanielewa?
Yeah.
Na hiyo imezoeleka nchini Tanzania kote, yaani wasanii wanapokaa kambi ni ugali maharage, wali maharage, dagaa, imeisha.
Sasa hapo kuna vitu vingi ambavyo naviona bado vilikuwepo vinahitaji pesa. Kuna script hapo inahitaji pesa.
Yes.
Kuna costume, namaanisha mavazi.
Yes.
Kuna props.
Yes.
Maanake ile script kuna kitu mule kikiandikwa kuna props zake.
Ni kweli kabisa.
Kuna mtu anaitwa location manager hapo.
Yupo.
Kuna mtu anaitwa makeup hapo.
Yupo.
Kuna mtu anaitwa graphics designer hapo.
Yupo.
Kuna mtu wa nini wanasema screenplay yupo hapo.
Yupo.
Kuna mtu anaitwa director sasa. Kuna mtu anaitwa DOP sasa hapo, director for photograph yupo hapo.
Continuity. Yes. Kuna paka assistant DOP.
Hao wote wanakuwa na wale wasaidizi wao.
Kuna mtu wa wardrobe.
Yupo hapo.
Yaani crew kama crew ya production hawapungui watu 12. Hiyo ni production, crew ya production.
Tena hapo kizikiziki hiyo.
Au ni film maker.
Kizikiziki hapo.
Ehe.
Ndugu zangu, darasa letu bado linapamba moto. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapo, wewe cha msingi usichoke, endelea kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kipindi kinaitwa Zote za Kwetu na hizi ndio za kwetu. Tupate elimu hapo. Nilikwambia katika darasa letu kuna vitu vingi sana unahitajika kujifunza. Wiki iliyopita nilizungumza na wiki hii bado nazungumza. Umeona madini ambayo yanayotoka hapo?
Na yapo
Usiondoke. Yes, Bwana Kanboy. Tuendelee.
Na kuna kitu kingine labda maproducer wanashindwa kuelewa. Hivyo ulivyozungumzia hapa kwamba wardrobe continuity, PM, production manager, huyo si director, assistant DOP, DOP, yani hiyo crew ukitaka utengeneze jambo zuri lazima iwepo.
Yeah.
Alafu kuna kitu kingine tunaferi kuhusu wasanii.
Hapo
Hapo kwenye wasanii hapo. Hicho ndo kitu kinachotuferisha.
Tunafeli wapi?
Kinachotuferisha kwenye wasanii, sisi tumekuwa watu wa kuto kumcreate msanii from beginning.
Kumwandaa.
Yes.
Yes.
Hapo tunafeli. Watu wengi tuliozoea tukishaandaa production zetu ni watu tu wa kupigiana simu. Halo, uko wapi? Nahitaji watu watano.
Watano. Una wana watano hapo?
Niletee. Watano. Nao nitafutie na madada sita. Imekuwa kama timu ile ya nani, madada sita, unawakumbuka? Nitafutie na madada sita. Mimi naleta madada sita kwa sababu sina wasanii. Wasanii ninaowataka mimi wanataka kulipwa. Wasanii ambao wanajielewa wanataka kulipwa. So nakuletea watu, na tuna kasumba moja ya kila msichana mzuri ni msanii. Hiyo Tanzania ipo. Kila msanii, kila dada mzuri akipita njia wakati mnashoot.
Sasa hii ni kwa Tanzania au baadhi ya maproducer wa Tanzania?
Hii ni kwa baadhi ya maproducer wa Tanzania.
Yes, hii ni kwa baadhi ya maproducer wa Tanzania.
Tanzania.
Lakini wapo maproducer ambao wanaandaa kazi zao kiprofessional kabisa.
Yes.
Yes, tuendelee.
Kwa hiyo kama tutakuwa tunashuti filamu zetu kwa kumuona dada tu mrembo kapita na kumuita, "Dada njoo. Wewe unaweza wewe." Jamani mimi sio msanii. Hapana, unaweza, tukikuelekeza unaweza ukafaa. Kile ni kitu kimojawapo kinatufelisha. Msanii brother ni mtu mkubwa sana. Msanii kwa mataifa ya wenzetu, ukienda nyumbani kwa msanii unaweza kusema nimeenda kwa waziri mkuu.
Lakini brother, hapo hapo mbona hata hiyo movie ambayo tuliohitaji hapa Apocalypto, yule ambaye alioact kama wanamuita Gaucho, yule wanamuita Gaucho, yule alikuwa sio msanii, lakini director akamuona, alivyomuona akaja akakaa naye jamaa akasema mimi nitaweza kweli kuigiza, akamwambia utaweza.
Yes.
Sasa hivi ni tajiri mkubwa duniani hapo.
Sawa.
Hilo unalionaje nalo hilo?
Hilo ni zuri.
Ehe.
Umenielewa pointi yangu?
Yeah.
Mimi hapo kuna mambo mawili. Huyo aliyoitwa nafikiri walimcreate from beginning, na sio kwa siku mbili tatu wala wiki, zaidi ya mwaka.
Yeah. Zaidi ya mwaka.
Huyo alikaa shule chuo, akaambiwa, akacholewa ubaoni kabisa kwamba sanaa iko moja mbili tatu, msanii anatakiwa awe hivi na hivi na hivi, msanii muonekano, msanii movement, body language, eyes contact, everything, reaction.
Reaction nini?
Alipewa vigezo vyote vya sanaa na akakaa darasani. Lakini huku Bongo si kama wenzetu. Ukimuona dada tu kapita au mshikaji una sini yako imepelea, anafaa, na akija hapo siku hiyo anashuti.
Yule anafaa yule.
Uongo?
Kwa kutumia free dialogue sasa hivi. Au hata anaweza akapewa hata script.
Anapewa hata script, anajua kusoma na kuandika, anapewa script, anasoma.
Si anajua kusoma na kuandika. Hiyo okay.
Brother, siku hiyo hiyo anashuti. Mimi mtu wa tasnia na nishaona hayo mambo.
Tena utasikia soma kwenye sehemu zako.
Ehe, soma sehemu zako na kweli anashuti, anakaa pale anasoma script, end of the day anashuti siku hiyo hiyo sehemu zake.
Asome sehemu zake bila kujali ile script. Kuna kitu pale kinaitwa introduction, yani kuna dondoo zile zipo pale, unatakiwa ujue mwenzangu anasoma wapi, anaishia mwisho wapi, usome zile nyakati, usome kwamba zile reaction, kwa sababu script zinaandika vitu vyote hivyo.
Yes. Ni kweli kabisa.
Tuendelee babu, eh?
Kwa hiyo Tanzania sisi baadhi ya maproducer wanafeli, na ndiyo maana hata zao letu tukija kulivuna linakuwa sio zao endelevu, sio zao litaoishi miaka mengi. Leo hii wewe utafanya movie hapa, lakini sidhani kama wajukuu zako watakuja kuiona. Hata YouTube sidhani kama inaweza ikawepo, kwa sababu lile zao lilozalisha ni zao bovu.
Hata ukwaliti unakuwa mdogo.
Hicho ndo cha kwanza. Quality kwanza. Leo hii unaweza ukachukua movie ya 2002. 2002 tu Walio sanaa hapa ilianza muda mrefu. Chukua 2002 wale wasanii ambao walishawahi kufanya bila kuwataja na wanajulikana, alafu weka.
Bila kuwataja. Alafu yeah.
Alafu chukua hiyo hiyo movie ya Kitanzania.
Ina 70 pale hivi quality wale kuna viwango pale, sijui utakuta 440, sijui 100 mwisho 70, hata 1080 na maana hatuipati, yani 1080 tu hatuipati.
1080 huwezi kuipata, labda wewe umeshuti leo. Kwa hiyo lazima uquality utapungua, lakini why tunachukua movie za Apocalypto, tunachukua movie kama Expendable. Hizo ni movie ambazo zilitoka juzi juzi. Nakupa mfano mzuri. Kuna movie ambayo leo hii tukitazama wengi sana watakuwa wamesahau, lakini mimi nawakumbusha. Hiyo movie inaitwa Double Impact.
Van Damme
Van Damme akicheza mara mbili ile.
na Van Damme ile inaitwa Van Damme na Alex.
Van Damme na Alex. Kwa sisi ambao tulikuwa mabanda video sana tunaita Van Damme na Alex.
Van Damme na Alex. Yeah.
Adui mule alikuwa anaitwa Bolo Yeung.
Yeah.
Ila mguu wa kutunisha tunisha vifua.
Yeah.
Chukua ile movie leo hii iweke pale mbele. Yaani iko very quality kama imetoka jana. Na sisi hatuwezi tukaifikia ile movie. Sasa hapo ndo kwenye uwekezaji. Leo hii mtu anachukua paka kamera ya mzungu anapigia picha, unashutia.
Sasa tunashutia video.
Leo hii mzungu akija kukuta na kamera yeye akupigia picha unashutia, atakuuliza maswali mengi, atakuuliza wewe uko serious kweli? Na hicho unachofanya unampelekea nani? Unaambia nauza nchini kwangu. Anaweza akasema basi wanaonunua nao wako serious.
Okay, mapumziko yangu mafupi bwana ni kuweza kukuelekeza wewe. Tutaingia sasa moja kwa moja ni kitu gani tufanye sasa. Nini kifanyike ili tuweze kupata kitu kizuri. Ila nilichogundua kwamba lazima inahitajika elimu ya kutosha sana. Inahitajika maandalizi makubwa sana. Lazima kwamba wewe ukiwa kama msanii, wewe ukiwa kama producer, lazima ujijue wewe unataka kuwa nani katika sanaa. Hiko ndo nilichokijua mimi kwamba mimi ni msanii, nahitaji niwe nini? Mimi ni producer, nahitaji niwe ni producer wa designer gani, si ndio?
Yes.
Hilo ndo kubwa zaidi. Okay, Mr. Cannibal, tufanyaje sasa ili tuweze kufikia walau kwa asilimia hata 50 tu pasipokuwa 100?
Yeah. Kwa sisi Watanzania tuko vizuri na nafikiri tunafanya kazi nzuri, isipokuwa uwekezaji. Mimi nawaomba maproducer, kama kweli unataka kuingia kwenye industry ya film Bongo, unatakiwa uwekeze. Tusione ubaili jamani. Siku zote wanasema pesa, huwezi kupata pesa pasipo kuweka pesa.
Use money to make money.
Yes, use money to make money all the time. Yaani hiyo ipo, huwezi kuikwepa.
Yeah.
Kwa hiyo maproducer, nalia na maproducer. Jaribuni jamani kuweka mzigo. Sasa hivi tuna media ambazo zinatoa dola 10,000. $10,000. Ukifanya kitu kizuri, wanaangalia picha, sauti na wachezaji.
Na story.
Leo hii brother, kuna picha nyingi naangalia lakini mimi hazinivutii. Mimi mwenyewe ni Mtanzania. Especially mimi napenda kitu kizuri.
Yeah.
Yes. Leo hii Watanzania madirector, kuweni makini na wasanii wenu pindi wanapokuwa wanaigiza, wanapokuwa mbele ya kamera.
Na maana labda wasanii wetu hatuwajali labda. Na maana wale ambao wanaohitaji vitu husika ili waweze kufanya jambo husika tunashindwa kuwatimizia. Kwa hiyo na maana tunahitaji tuchukue kile wale ambao sasa sawa tu. Yaani mtu akiwa bwana njoo unishutie simu zangu 10 hapa, sawa tu.
Sawa tu.
Una nauli hapo, sawa tu.
Sawa tu. Na hao sawa tu ndio tunawapata wale ambao yani mtu anaigiza mpaka kulia.
Hadi kulia.
Kulia sio kitu cha kitoto unajua.
Yeah.
Tunamsikia tu mtu, mimi najua tu. Sawa, kwa sababu mimi unipendi.
Hizo ndo zimejaa sana hizo.
Brother, hizo ziko nyingi. Hatuoni machozi yakitiririka hapa. Kulia ni hisia brother, from to your heart inside.
Kiingereza sasa hicho.
Yes. Inaniuma sana kama nitakuwa naona vitu tunavyovifanya vinawezekana kufanywa alafu watu wanavifanya fanya tu ovyo ovyo.
Ovyo ovyo tu.
Unamchezesha msanii ambaye hana idea ya machozi. Unamfanyisha mtu kazi ambayo haiwezi, kisa tu kwa sababu demu wangu, kisa kwa sababu nina mahusiano naye, au namtaka, unampa main character ya kuwa hawezi kuwa main.
Okay. Au namtaka.
Main character ni cheo kikubwa bro.
Alafu unaacha watu ambao wenye fani zao na wenye uwezo mkubwa kwa sababu tu alikataa kufanya kitu fulani ambacho unachokitaka.
Rushwa ya ngono.
Rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono. Sasa bwana, wakati muda unazidi kwenda, mimi umefikia ule muda wa sasa wa kipaji chake. Yeye vile vile Kaniboy ana kipaji chake.
Ana vipaji vingi, lakini leo nataka kipaji chake kimoja tu ambacho yeye atakitambulisha. Tupate mapumziko mafupi, nikirudi hapa na maana naingia moja kwa moja kwenye kipaji cha Mr. Kaniboy Mla Watu. Kipindi hewani Zote za Kwetu, nyuma kamera anaitwa Mr. Ambu, director wanamwita Abu Monday. Let's go.